Habari, ngoja niongee kuhusu subwoofer. Hizi subwoofer bwana, kumekuwa na aina nyingi za subwoofer, makampuni ni mengi sana. Wengine wanaita Boda, wengine Sony, Samsung, nini Philips na kila aina ya kampuni. Lakini leo kuna kampuni moja kubwa ambayo nataka tuiongelee kubwa, nayo ni Cpiano. Cpiano ni kampuni moja kubwa na wamekuwa wana matoleo, wana versions nyingi za subwoofer na zimekuwa zinatengenezeka kirahisi pia, lakini kwa hapa walipofikia kuna toleo wametoa hilo hapo baba. Kadi kama hii kifa 60,000. Sasa 60,000 mteja akisikia anaona bora kanunue mpya. Kwa sababu gani? Wanapunguza umbo, lakini wanapunguza vifani vidogodogo vichawa. Hivyo utengenezaji ni mgumu, mtu unabidi ununue utumbo mzima ama bodi ama motherboard yote. Tofauti na zamani kidogo kuwa kuna wepesi, inakuwa ni kubwa kubwa, vifaa ni vikubwa kubwa, vinaonekana hata kwa macho, vinang'oka kirahisi, unabadilisha unabadilika kingine. Kwanza ubora inalia vizuri, ndio inagonga, lakini pia ina Bluetooth ndani, watu wanataka usasa ule. Tunapoongelea digital, tunapoongelea Bluetooth, tunaongelea usasa wa vitu ambavyo vinakuwa ni vidogo vidogo, lakini vina ufanisi mkubwa. Kikifa sasa inakulazimu ubandue, ubandike kingine. Ni just plug and play. Katika kwenye plug and play kuna cost. Kwenye cost wateja hawahitaki. Ya hiyo ndo subwoofer na nimeiongelea kidogo, na hii ni Cpiano. Tutaongelea feni nadhani somo lijalo, na tutaongelea na vitu vingine vingi, tutakuwa tunagusa taratibu. Naitwa Technician Dickson. Karibu sana. Cheers.